Nalipokea kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako. Imekuwa. Ni saa ya nini?
Ya utajiri.
Ni saa ya nini jamani?
Ya utajiri.
Yes. Sasa nisikilize kwa ufupi kabisa, wala sitaongea sana. Sasa hivi kerubi pale mlimani ni namba moja pale Eden alipewa madini na vito ya nini? Ya thamani. Ezekiel ngapi hiyo? 28, 12 mpaka kipenda anzia 13 mpaka 14. Sawa? Adam pale Eden alipewa vine, kulima na kutunza bustani. Mwanzo mbili ngapi? 15. Haya, sasa anaweza kaniambia kwa nini Mungu alimkabidhi Adamu kulima, ingawa madini pale Eden yalikuwepo, sawa, lakini alichotamka alitamka nini? Kulima. Ila alichotamka kwa kerubi ni nini? Madini. Ila alichotamka kwa Adamu ni nini? Kulima. Sasa kilichosababisha Mungu asitamke kulima, amina, asitamke madini pale Eden, ni kwa sababu alijua jamaa huko ameshafanya nini? Ameshachukua. Kwa hiyo majira ya saba akakabidhiwa madini, afanyeje? Ayafute. Kuna nini sikia? Majira ya saba aliambiwa tunza mpaka nije mwenyewe. Haya, sasa mnaanza kuchanganya. Naandika sauti ya saba, sauti ya saba na majira ya saba. Maana kabla ya majira lazima ije nini? Sauti. Sauti ndio inatengeneza majira ya saba. Alikabidhiwa kutunza madini na vito ya thamani mpaka Mungu Baba fanyeje? Aje mwenyewe. Sasa swali, ampe nani? Swali. Akija anampa nani? Akija Baba anampa nani? Yusufu, juzi ulikuja nyumbani ukaniambia nilikufuata kwenye ono, nikawa nakwambia mtihani unakuja na ni lazima, ila sikukufafanulia mtihani gani. Sasa nisikilize kwa upendo, ndio inakuja.
Jibu, maana sikumjibu alipokuja nyumbani, ila sasa jibu linakuja na wewe usikilize. Akija baba anampa nani? Hapa Majira ya saba iko Isaya ngapi? 33:6. Inaitwa majira gani? Eh? Na wokovu
Tele.
Hamna kitu hakijaandikwa hapa. Ni Kumbukumbu 5:29 inasema laiti wangelikuwa na moyo kama huu wa kunicha mimi na kuzishika amri zangu, wangefanikiwa wao na uzao wao milele. Laiti wangekuwa na moyo kama huu wa kusamehe na kuachilia, wangefanikiwa wao na watoto wao. Lakini ni nongwa tu kwenye mioyo yao, ni korosho tu. Hivi kuna haja ya kuendelea na somo? Eti. Sasa kinachofuata hapa ni nini? Number 5. Yaani hapo hata nikikupa chake unaandika. Baada ya ibada ya jana, baada ya ibada ya siku ya tano na ya jana, hata na wewe nikikupa chake namalizia kabisa kwamba ni kitu gani kinafuata.
Toba kamili.
Lakini sasa shida iliyopo, nimesema kwa ni wiki nzima nazungumza kusamehe, kuachilia na kusahau, sijui ni wangapi bado mmeshikiliana, bado mkija kwangu mnaongea yaliyooza na kunuka. Hai watoto wangu. Na Mungu anaongea, samehe, achilia, sahau, go forward. Hakuna mwagia rivers, hakuna, mnang'ang'ania kwenda nyuma. Wajua, ukisoma historia ya maendeleo ya Korea Kaskazini, yule Kim Il Sung aliwaita mainjinia akawaambia, kwa nataka mtengeneze trekta, nawapa siku 7. Wakaenda kutengeneza trekta. Siku ya majaribio wanataka kumwonyesha Kim Il Sung, boom, kaenda nyuma badala ya kwenda mbele. Sasa kwa jinsi alivyokuwa mkali, wakajua anawamalizia pale, wakabaki wanasali sala ya mwisho. Akamwambia okay, nawapa siku nyingine 7, nikija iende mbele. Wakaenda wakachanga akili mwana, siku ya 14 ikaenda mbele, ila rivers ikabaki. Sasa Mungu amekuja anasema ng'oa rivers. Yes. Ndio shida iko hapo, mnapenda kuangalia mambo yaliyooza. Ndio anauliza ampe nani madini, kwa sababu utajiri wa baba ni nini? Madini. Utajiri wa mwana ilikuwa nini? Kilimo. Ingawaje hata chenyewe alikupokea. Hata chenyewe tulienda sana shamba. Nauliza madini apewe nani? Wakati wao wamejaa huko ndani. Unafikiria siku ya siku umepewa utayari wa baba, ungekuwa unapewa nini? Nauliza madini apewe nani? Kwa nini upewe? Eh? Kwa sauti hiyo ya wasiwasi na mashaka. Unajua Misri wao wanajua, wakifurahia kitu mpaka barabarani wanasikia, lakini kwa sauti hii kuna nini? Kuna bado.
Watunza moyoni wake. Hebu mwamshe huyo hapo. Shika neno. Mnawatunza wa nini huko ndani? Eti wakusaidie nini? Mungu anataka kupamba nini? Kanisa. Mungu anataka kuonyesha yeye ni tajiri. Anataka kuonyesha dunia ni nini? Tajiri. Yanayo madini yote mnayoona hawajawahi kuchukua hata chembe ya kanisa, hata ndoo, hata jiwe la nje la kanisa hawajawahi kuchukua. Pamoja na mashirika yako Geita, Musoma, Shiwa, hakuna hawajawahi kuchukua ya kanisa bado. Sasa ampe nani jamani? Maana amekuja sasa rasmi kabisa kwa ukamilifu wake, amekuja. Anataka kununua Ford. Kila kituo anataka kujenga theater kubwa. Swali lake moja tu, ampe nani sasa? Kwa moyo huo wa kusamehe na kukamatia tena hapo hapo, wa kutamka mdomoni na kumrudisha humo ndani zaidi. Kabisa kabisa, mwenda hii niachilie sasa, kwa sababu ishu iko hapa kwa kusamehe, kuachilia na kusahau, kwa kumwaga nini yaliyo. Unajua kuna jambo moja mnashindwa kujifunza. Nyie mnafikiri message mimi napata wapi? Eh? Eti sawa, mbona mnafikiri message napata wapi? Si kitabu hiki hiki. Eh? Lakini ni kwa sababu huku ndani hakai yoyote. Kanakaa Mungu. Shika neno. Unajua ni hivi, mnanisikia? Wakati mnajenga madhabahu, neno linasema hivi, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa ukiingiapo. Maana yake ni hivi, utapanda ndege utakuta ni ya mtakatifu, ameweka ufunuo. Utapanda basi utakuta ni ya mtakatifu, ameweka ufunuo. Utapanda meli utakuta ni mtakatifu, ameweka ufunuo. Utapanda bodaboda ni ya mtakatifu, ameweka nini? Ufunuo. Ndio maana kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa utokapo. Sasa kila mahali utakuta mali ni ya nani? Ni ya mtakatifu, ameweka ufunuo. Ndio maana yake. Kumbukumbu ngapi hiyo? 28:7. Ndio maana yake, ndio majira hii, sio kipindi kile anaongea. Sasa imetimia lini? Sasa hivi, sio kipindi kile. Alisubiri majira hii, ndio wewe uliyekubali kuvumilia hadi mwisho. Ufanyeje? Ubarikiwe uingiapo na utokapo. Wewe hapo. Mmekubali kabisa kusamehe. Nani? Magari saba. Magari saba. Nataka kukupa mtihani. Unajua ni mtihani gani? Unajua ni mtihani gani? Nataka twende na wewe kwa mdogo wako hapo. Alafu nimuulize. Ndio mtihani nataka kukupa. Akisema sawa, nitajua umesamehe. Alafu mtihani wa pili utakwenda kwa watoto wako. Niulize, hebu niambieni baba yenu vipi siku hizi? Hiyo mitihani should be any time from now. Mbona uniambie kama umeshinda sasa? Sinaona imenyamaza. Kimya.
Ni hivi, shika neno.